Na tumeshafikia hapa kwenye uzinduzi na kubariki jengo hili. Basi naomba sote tumepewa sasa shati au nguo, nataka tuitumie na tuitunze. Hatuwezi kuachia tena askofu mkuu aendelee kuitunza yeye. Kitokea kitu fulani atafute yeye mwenyewe wateja. Sasa sisi wenyewe na kwa furaha kubwa, kuna baadhi ya watu naona wameshaanza kuomba kuja kutumia huu ukumbi. Basi naomba na wengine ambao kama sio nyinyi wenyewe binafsi, ila watu fulani, tuwashawishi kwamba ukumbi huu, sehemu hii hapa ni nzuri kabisa na imewekwa sio kwa ajili ya kupata faida kubwa, ila bali badala yake ni kuimarisha tu uchumi kanisa, kuleta ustawi wa kanisa. Kanisa linachangia kuleta ustawi katika sehemu yetu hii ya kanisa. Basi karibuni nyote mweze kushiriki kulitumia vizuri jengo liweze kutunufaisha sisi sote kwenye furaha hii ya pekee siku ya leo. Hii niombe tu kwa ufupi ufupi, kabla ya kumkaribisha Baba Askofu Mkuu Yuda Thadaeus Ruwa'ichi na Baba Beatus Kinyaiya, nichukue nafasi hii tu kumkaribisha mmoja wa wageni ambao wamekuja pamoja nasi kushiriki katika furaha hizi. Muombe Naibu Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Baba Chesco Msaga au tusalimie au tushirikishe lolote, na baadaye tutaendelea kuwakaribisha wazee wetu hapa. Tusalimie. Karibu sana.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thadaeus Ruwa'ichi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Stephano Musomba, Mheshimiwa Baba Vika, wapendwa mapadri mlioko hapa, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa waamini Kristo. Nami ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na kwa yote ambayo tumeanza kuyaona toka asubuhi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo yametendeka. Nami niliposikia kwamba Roma Complex inazinduliwa, nikaona na mimi nifike hapa niwe sehemu ya historia ya Roma Complex. Kwa hiyo baba, kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa iliyofanyika na niwapongeze wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha kwamba jengo hili la kichungaji linafikia mahali hapa ambapo tumefikia. Kama ilivyotolewa rai, tutumie mahali hapa kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kwa ajili ya ustawi wa kanisa la hapa Dodoma na kanisa la Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kwanza kumkaribisha Baba Chesco pia ambaye amekuja kwa nafsi yake na pia kwa nafsi ya TC. Karibu sana baba. Tumpongeze na tumkaribishe baba. Kuna pia katibu wa Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi. Asante sana. Asante. Na wageni wengine tutawaona baadaye. Langu sahihi. By the way, Father Mpaji sija amekimbia kimbiaje Dodoma. Kwake ni hapo Bahi bwana. Kigwe, basi rudi nyumbani Kigwe. Mzee anabaki nyumbani. Yeah, saa 8 ilishapita, tulikubaliana tumalize saa 8, kwa hiyo mengine naruka sasa. Kwa nafasi hii ningependa niongee na maparoko kwa kifupi sana. Hii project hii hatukuwa na fedha benki wala kwenye gunia ndio tukaanza. Tulianza na milioni 20 tu. Tulikuwa na ujasiri tu wa kwanza na tulikuwa na vision. Kwa hiyo niombe katika ngazi ya parokia pia tuwe na ujasiri na kujisacrifice. Sadaka jamani, bila sadaka ufanye. Nasema hilo kwa sababu alipita mheshimiwa mmoja hapa, jina sitasema, lakini leo hayupo anyway. Akalitazama jengo akasema, hiyo pesa tungegawiwa bwana, tukaishughulikie hii habari ya kuweka pesa kwenye nyumba wapi na wapi. Sacrifice, lazima ufanye sadaka, bila hivyo huwezi kupiga hatua. Alafu pia Nipende kusema hivi, nashukuru na naamini jimbo zima linawakilisha hapa kwa jinsi mwaka uliopita tulivyoshiriki vizuri fungu la 10. Tumejitahidi sana, kwa sababu nakumbuka tuanze wakati Baba Ruwa'ichi alianza ile wazo, nikaja nikakuta, nakumbuka mwaka nilipofika hapa tulipata milioni 50 na ngapi? Chesco, nakumbuka Father Chesco, 50 na kidogo milioni, tukapanda tukapanda tukapanda, basi mwaka huu angalau karibu bilioni 1. Tujitahidi, lazima tujipongeze, makofi mengi. Sasa tulisema tukubaliane basi angalau mwaka huu tufanye mfano 1.5, kama yeye yuko 3 points, sisi tufike 1.5. Sawa eh? Tulikubaliana tukawekeana ahadi, naamini kabisa hilo linawezekana. Na tuna bahati siku hizi community yetu imepata watu wengi wageni, na again Dar es Salaam, watu kule Dar es Salaam wametusaidia sana mawazo, kutuchangamsha. Kwa hiyo Dar es Salaam juu juu zaidi. Pia nipende kuwakumbusheni kwamba baba huyu ana parokia yake huko Dodoma, mnafahamu? Parokia ya Nzuguni ni yake kwa kweli. Kwa hiyo ukiwa pale ujue uko Dar es Salaam au uko Dodoma. Tumesikia kuhusu Mkombozi, nilishatoa maagizo kwamba jumuiya zote tufungue accounts. Lakini kuna jumuiya ambazo bado hawajafanya hivyo. Tunasubiri nini jamani? Mpaka mje kuniambia baba, tulimpa mama fulani pesa yetu, tulimpa baba fulani pesa yetu, amekula, si amepata mgonjwa akatumia. Hii maneno itaisha lini? Naomba sana wale ambao mjafanya. Mmesikia ametuambia Chambulila mheshimiwa kwamba mkimwambia aje atakuja parokiani. Kwa hiyo mababa, wakwamishaji ni nini hapa? Naomba tafadhali sana. Benki ni yetu, tuitumie, tuifanye ikue, lakini pia fedha yetu ikae mahali salama. Huwezi kuacha duka la mama yako baba yako naenda duka la jirani. Wewe akili yako inakuwa si sawa sawa sawa. Kuna kitu kipungufu kichwani. Na mkishaweka fedha kule mtumie hizo account. Sio unaweka shilingi 2 kumdanganya askofu alafu unaishia. Jamani kweli mnadanganya na mbi zangu hivi, wewe pata laana. Kwa hiyo tutumie Mkombozi na mkawaambie na wengine tupende kutumia benki yetu ya Mkombozi. Mama yako benki ya Mkombozi itumie. Na wale wote ambao hawajafungua narudia. Nitakapokuja tena kwa visitation nitakuwa nauliza jumuiya ipi haijafungua account na jumuiya hii haitumii. Basi leo ni siku ya furaha, ni siku ya kufurahi kushukuru Mungu. Na kwa souvenir nimwombe Frater Angeline au Sister Yasinta au Dada Vicky au wote watatu popote walipo, naomba msogee hapa. Tutatoa souvenir. Mapadri mko wapi? Basi mapadri wote mlioko hapa mtapata souvenir chupa moja ya vino kutoka Italia ile ya misa, kaadhimishe misa badala ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hiyo naomba hao niliowataja waje wakae hicho chumba hapo waanze kujiandaa, sababu namkaribisha Baba Ruwa'ichi kwa neno fupi, lakini kabla ya hapo Baba Musomba Steve atawasalimia, baba atatoa neno na kubariki, alafu naomba mjeni kule ndani, anzeni kuandaa. Wewe usijali, paroko sio paroko, mradi ni padri aondoke na chupa yake ya vino. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini kwa namna pekee naomba tupongeze mapaparazi wetu. Tuko radio nyingi sana na sister naye kwako inaitwaje? Radio Johari, Johari. Wewe na kwako unaitwaje? Mwangaza. Wewe?
Nipo Johari.
Johari. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thadaeus Ruwa'ichi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, wavika mapadre wote watawa kike na kiume, waumini wote humo ndani, tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi ninayo furaha kubwa sana kukaa na baba zangu hawa. Naona wamevaa kanzu za kitawa, mpaka na mimi nikaonea wewe, nikasema kumbe mimi nilisahau. Ili na mimi nivae ya kwangu ili tuwe ngoma draw. Ninawashukuru sana hawa mababa hawa, kama alivyosema Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, mwalimu wangu pale Maua. Nakumbuka kila kitu na maneno yake aliyokuwa anayapenda, si kama anatumia tena.
Mimi mwanaume lakini baba nao, na kwa sababu hiyo nikiwa nao nafurahi. Na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na yeye ana historia na mimi, kwa sababu tumekutana mara nyingi, lakini wakati nahitimu form 6 pale Maua ndiye aliyekuwa mgeni rasmi. Nilikuwa namwambia nina picha zako. Sasa kweli sasa ninazo. Kama naongoza misa ile ninazo picha hizo. Kwa hiyo ninashukuru Mungu na nafurahi sana, hata utume unakuwa mwepesi. Mungu aendelee kutusimamia na ninyi nawatakia kila la heri. Hongereni kwa jengo hili na muendelee kujitoa kwa ajili ya kanisa. Kumbukeni kwamba siku hizi kuweka alama kanisani ni jambo jema kuliko waseme kwamba alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa sana, anatoa ofa nyingi sana kwa walevi kwenye kaburi lako. Lakini alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye anajitolea kanisani na alama nzuri. Kwa ni jambo jema hili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, hongera sana kwa jengo hili. Basi nawatakia yote mema na Mungu aendelee kuwabariki. Na karibuni Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Baba Askofu. Sasa ni zamu ya kumkaribisha Baba Rais, lakini neno fupi tu. Sikusema sana kuhusu hii hall. Wala chini huko kuna sina iteje jina gani? Haya, kuna vyumba 10, tutakwenda kuviona. 9 nadhani, 9 nyingine 10 upande huo. Tuna wazo fulani bila safari tupate vijisenti kwa ajili ya kuendesha jimbo, kusomesha seminaristi na hivyo. Lakini bado mchakato haujakamilika na serikali kupata vibali, ndio maana sikusema sana. Lakini mchakato unaendelea. Lakini furahi tu kuambieni kwamba pamoja na kuwa hatujaanza kufanya lolote, ina manager tayari hii jengo. Naye ni Mr. Charles Misango ndiye atakayekuwa anashughulika hapa rasmi. Makofi mengi kwa Charles. Basi Baba Ruwa'ichi, nakuomba sasa baba utupe neno na baraka sasa.
Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Mhashamu Baba Askofu Stephano Musomba, Mheshimiwa Baba Vika, Mheshimiwa mapadri wote, watawa na watu wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, Kanisa la Kisinodi, ushirika ushirikina na ushirika ushiriki na hongereni. Neno fupi tu, napenda kutoa pongezi za dhati kwako Baba Askofu Beatus Kinyaiya, kwa mapadri na waamini wa Jimbo Kuu la Dodoma, kwa mambo makuu ya Mungu ambayo yanatekelezeka kwa mikono yenu. Ukumbi huu unaendelea kuongeza sifa na sura nzuri kwa Jimbo Kuu la Dodoma. Hongereni sana. Naomba niwakumbushe kwamba Dodoma yetu itajengwa na watu wenye moyo. Na katika hao watu wenye moyo, nawe ujitambue kuwa mmojawapo. Usipende kupita tu mikono mitupu. Ijenge Dodoma, uviachie vizazi vijavyo urithi mzuri. Na watakieni wingi wa neema na baraka. Basi tukiwa tumetulia, tubariki vilivyoandaliwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Mungu Mwenyezi, Nakushukuru kwa neema na baraka zote unazotujalia, kwa zawadi ya ukumbi huu, kwa zawadi ya Jimbo Kuu la Dodoma, na kwa yale mapaji yaliyoandaliwa leo kwa siku kwa ajili yetu. Na kuomba uyabariki na wabariki wale walioyaandaa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Vinoge.